Tunaripoti hapa katika kata hii ya Sakina iliyopo hapa katika jiji la Arusha, ambapo mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA mkoani Arusha imekifungia kiwanda ambacho kinapatikana katika eneo hili la Sakina kwa kuhusika kugushi stempu feki za mamlaka hiyo kwa kutumia jina la kampuni nyingine, ambapo mpaka hivi sasa boksi 546 zimekamatwa zikiwa hazina stamp, huku boksi nyingine 12 zikikamatwa zikiwa na stempu feki. Ayo TV pamoja na millardayo.com imezungumza na maofisa wa mamlaka ya mapato nchini TRA mkoani Arusha, ambao wanaeleza jinsi ambavyo waliweza kuweka mtego na kuweza kukibaini kiwanda hiki, huku wakisema kwamba mpaka hivi sasa wanamshikilia mtu mmoja kwa ajili ya uchunguzi kuhusiana na tukio hili.
Kwa jina naitwa Todi Beanga, ni meneja ukaguzi upelelezi kanda ya kaskazini. Katika zoezi letu ambalo ni zoezi endelevu, hili ni eneo la Sakina, tumeweza kubaini kiwanda bubu kinachotengeneza pombe aina ya gin. Kama mnavyoona brand ni Game Man, na tumeweza kubaini kwamba huyu mtu amekuwa akizalisha pombe bila kuzingatia taratibu na sheria za nchi. Kwa sasa tumeweza kubaini kwamba kulikuwa na katoni 546 ambazo hazijabandikwa hata stika, lakini vile vile kuna katoni 9 zenye stika, lakini hizo stika hazina uhusiano wowote na kampuni hii. Lakini mbali zaidi tumebaini kuna lita takriban 500 za spiriti ambazo ziko katika harakati za kuzalisha hii pombe aina ya gin. Hili zoezi ni endelevu, tukiendelea kuwabaini wale wote ambao wanazalisha bila kuzingatia taratibu na sheria za nchi. Kwa sasa unaona kabisa ni kwamba anazalisha pombe, habandiki stika ambazo zinaendana na product ambayo yeye amesajiliwa nayo. Kimsingi ni kwamba hatambuliki katika mamlaka mapato kwamba ni mfanyabiashara halali aliyesajiliwa.
Kwa majina naitwa Peter Jackson, ni meneja msaidizi huduma kwa mlipa kodi mkoa wa kikodi Arusha. Kwanza kabisa huyu anayezalisha ni mlipa kodi. Na nikimaanisha kusema mlipa kodi kwamba amesajiliwa na ana TIN. Lakini biashara anayoifanya ambayo ni kuzalisha spiriti, bado sisi kama TRA tulikuwa tujampa leseni ya kuweza kuzalisha product hii ambayo ni spirit ambayo inatambulika kwa jina la Game Man Gin. Kwa utaratibu kabisa, ili mtu aweze kuzalisha kinywaji aina ya spirit, anapaswa, taratibu ziko wazi. Akishapata TIN, anapaswa aanzie kwa mkemia. Kwa mkemia anapata kibali cha kuweza kuagiza ethanol. Baada ya pale TBS wanajiridhisha kwamba product inayozalishwa inafaa kwa matumizi. Atapata kibali cha TBS. Baada ya hapo atakuja TRA, TRA tutaweza kumpatia leseni ya kuweza kuzalisha spirit. Sasa muhusika huyu ambaye sasa ambavyo tumepata product hii, mpaka sasa hatujamthibitisha kuweza kuzalisha, hana leseni na hatumtambui kama mlipa kodi ambaye anazalisha spirit. Na kwa kuongezea tu, vyombo vyetu na watu wetu wanaendelea kufanya kazi vizuri kabisa, na jinsi ambavyo tumeweza kumbaini, timu yetu ikiwa kwenye zoezi iliweza kupata products za muhusika zikiwa mtaani, zikiwa zina stamp fake. Tunazungumzia stamp fake, lakini bado uchunguzi unaendelea kuweza kubaini zaidi. Lakini kwa hatua za awali tu imethibitika kwamba hizi stamp sio stamp halali. Baada ya timu kupata, timu iliendelea kufanya uchunguzi, ndipo ilipoweza kubaini kiwanda kilipo na ndipo imeweza kubaini katoni zote ambazo mnaziona hapa.
Kwa uchunguzi wenu wa awali mmebaini kwamba kiwanda hiki kimefanya kazi bila kufuata utaratibu kwa muda gani, lakini pia tunafahamu kabisa pombe hizi huenda zingeleta madhara. Sika vipi, amepatikana au amekimbia?
Mpaka wakati huu tuna mtu mmoja tunamshikilia ambaye vyombo vingine vya ulinzi vinatusaidia, ambaye yuko chini ya ulinzi, ambaye atatusaidia kuweza kupatikanika mhusika mwenyewe kabisa. Na hadi sasa hatujui kwamba, ndio maana nasisitiza kwamba uchunguzi unaendelea, hatujajua kwamba amekuwa akifanya biashara hii kwa muda gani. Lakini mmoja wa mkurugenzi ambaye tumeweza kuwasiliana naye, wameweza kuwasiliana kumtafuta yuko wapi, amesema hayupo ndani ya mji jiji la Arusha kwa sasa. Lakini kuna mtu ambaye yupo ambaye anatambulika kama mtoto wa mmiliki. Lakini kwa sasa nadhani atakuwa ndio mtumia wetu namba moja, aweze kusaidia tuweze kupata taarifa zaidi. Tujue kwamba kwanza wamekuwa wakizalisha kwa muda gani, Kwa sababu niseme tu mpaka sasa kuna product ambayo tumeikamata ilikuwa mtaani inaendelea kufanya nini? Kuuzwa kwa jamii.
Kwa maana hiyo hapa mnapafunga kabisa sasa.
Kwa sasa tutaondoka na product yote ambayo tumeikuta hapa kama sehemu ya ushahidi, lakini pia kwa sababu ni mtu ambaye amegushi, nadhani adhabu zetu kwa eneo la stamp zinaanzia kuanzia shilingi milioni 5. Adhabu ya chini kabisa ni milioni 5, lakini sio zidi milioni 50. Lakini sio hivyo tu, na kuna kifungo pia. Na ndio maana nasema kwamba tutakusanya ushahidi wote huu kwa sababu kuna issue ya kugushi. Nadhani issue ya kugushi inaweza ikawa na adhabu zaidi. Bando la stamp lililopatikanika hapa ni bando ambalo sio halali. Linaonyesha la mfanyabiashara mwingine na ni kwa stamp ambazo zilishakwisha kutumika kwa ushahidi wa haraka haraka. Ndio maana ninasema kwamba bado ni jambo ambalo liko kwenye uchunguzi. Tunaendelea kuchunguza tuweze kuelewa kwamba kwanza wamezipataje na wamezipata wapi. Kwa sababu ili uweze kupata stamp ni lazima uwe umesajiliwa na TRA na tunakutambua kama mzalishaji wa spirit. Penda kutumia nani ya Hakiki Stamp kuweza kuhakiki uhalali wa bidhaa. Na hii inapatikana kwa Play Store na kwa watumiaji wote wa Android. Nadhani ni njia mojawapo ya kuweza kutambua kwamba kinywaji unachokitumia, je, ni halali? Na pia tu nitoe wito kwa Watanzania wote kutoa ushirikiano kwa mamlaka za serikali kuwabaini wale wote ambao wanajihusisha kuzalisha bidhaa kinyume na taratibu. Na pia tu nisisitize kwamba serikali iko kazini na tutawabaini wale wote ambao wanajihusisha kwenye kuzalisha bidhaa zisizokuwa halali. Na sio hivyo tu, wale wote wanaojihusisha katika stamp fake tutawafuatilia, na tunaahidi kwamba kabisa kwamba tuna vyombo vyetu vinafanya kazi nzuri kabisa, kwa sababu hata ili taarifa nyingine tuzipata kutoka kwenye vyombo vyetu vya ulinzi ambao wametusaidia. Na niseme tu kwamba tuna timu ambayo ipo kazini masaa 24 kwa ajili ya kufuatilia. Nia ni kubaini wale wote ambao wanazalisha bidhaa ambazo sio halali na hawajathibitishwa, na pia tu sio hivyo tu, kuhakikisha kwamba serikali haipotezi mapato. Kwa yeyote ambaye atajihusisha, hakika ajue kabisa kwamba mkono wa sheria utamfikia, na tunaahidi kabisa kama serikali, moja ya kazi yetu kama TRA pia ni kuwalinda wananchi kwa zile bidhaa ambazo wanatumia na kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yafanye nini, hayapotei. Ndio maana tunasisitiza tena kwamba kwa mwananchi yoyote awe sehemu ya kulinda taifa lake, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa pale ambapo unaona mtu anazalisha bidhaa kinyume na utaratibu. Lakini pia hao watu ukiangalia wanaozalisha bidhaa hizi wapo ndani ya jamii. Maana yake ni kwamba jamii inaweza ikawa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba inatupa taarifa, tunawabaini mapema. Bidhaa hizi zina madhara makubwa sana. Mambo mengine ya kiafya ambayo sisi wataalamu hatuwezi kuyazungumzia sana, lakini tunasikia mara kwa mara kwamba utumiaji wa bidhaa hizi ambazo hazijathibitishwa ni hatari kwa afya zetu. Kwa hivyo jamii nzima ishirikiane na serikali na taasisi mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba tunawabaini wale wote wanaozalisha bidhaa feki na tunawabaini wale wote wanaokwepa kodi.
Majina naitwa Innocent Mboyo Loda, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mairiva, kata Sakina. Kwa kweli hichi kiwanda sikifahamu. Mimi nilikuwa najua ni kiwanda cha sabuni hapo awali, kinatengeneza sabuni, na tulikishawahi kukitembelea kuwa kinahusika na sabuni, lakini leo nimeshangaa kuwa kinatengeneza Game Men. Sasa nikashangaa Game Men tena ni nini kwenye mtaa wa kwangu? Kwa mara ya kwanza leo ndio nimeona vitu hivi hapa vikitengenezwa kwenye mtaa huu wa Mairiva.
Mlikuwa mruhusi kuingia huku ndani mpaka ushangae kiasi cha kwamba wewe ulikuwa unajua ni sabuni, lakini ukaja kukutana na game man.
Ni kweli kuna kipindi nakuta bwana wafungui geti na pia tunapita anasema kuna sabuni, mwenyekiti chukua sabuni, na mimi nilishajiridhisha kuwa ni sabuni wanatengeneza. Baada leo akawa anazuia polisi kufanya ukaguzi wao, akanipigia simu, fika maeneo fulani, nikamwambia sawa. Nikakuta amefungua geti, tukashirikiana na jeshi la polisi kukagua, tukakutana na hivi ambavyo viko hapa nyuma yetu.